Bado tumeripa bidi kuhakikisha tunazidi kukujuza habari za nyumbani na ughaibuni. Bado napiga hatua. Leo nimefanikiwa kuingia kata ya Wazo, manispaa Kinondoni, jijini Dar es Salaam kutembelea wananchi kama afisa habari wa jamii. Mimi naitwa Friday Mongomare na hii ni Mbuyuni TV. Kasi ya kurejesha mawasiliano ya barabara kwa kiwango cha lami kati ya Kinondoni na Ubungo yashika kasi. Sote tunaweza kusema hii ni 5G super. Wakati huo huo, wakazi wa njia panda Msumi ndio wanategemea barabara hiyo kupata huduma na mahitaji muhimu kufika Mbezi.
Kwa majina kabisa naitwa Peter Shedrack, ni mkazi wa Madale kwa Mahelu. Kiukweli naipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Barabara hili ilikuwa ni mbovu sana, hatimaye ujenzi umeanza na kuja kufanyika. Kiukweli nampongeza rais wetu wa Tanzania kwa sababu amewekeza kubwa sana kwenye ujenzi wa barabara. Kama hivi sasa hivi magari kama hivi mnavyoyaona yanaleta kifusi, barabara inatengenezwa. Mimi kama mtu wa Madale kiukweli nimefurahi sana, na hata vyombo vyetu vitakuwa imara zaidi.
Kwa majina naitwa Rehema Isa Likumba, mimi ni mkazi wa huku barabara ya Boko, mtaa kwa Maelu. Tunashukuru serikali imetukumbuka, miaka mingi barabara ilikuwa haijatengenezwa huku, njia mbovu. Kwa hiyo tunashukuru kwa rais wetu Mama Samia kutukumbuka.
Kwa majina anaitwa Dickson Herman Kimaro almaarufu kama Mr. Kimaro. Kiufupi, si kwanza tunapenda kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano hususan swala letu la barabara ambalo limetuboreshea miundombinu. Kipindi cha nyuma tulikuwa kidogo tunapata tabu kwa masuala ya usafirishaji. Kwa mfano kama mimi nafanya biashara hii ya bodaboda kusafirisha mizigo, nilikuwa napata shida. Utakuta mteja anapata simenti, anahitaji simenti labda kutokana na ubovu wa barabara nini, simenti ambayo una uwezo wa kubeba labda simenti tatu mpaka nne, unakuta unabeba moja moja kutokana na uwezo wa barabara. Lakini sasa hivi nina uwezo wa kubeba mpaka tatu mpaka nne. Kwa hiyo kiufupi tushukuru kwanza serikali ya Jamhuri ya Muungano, hasa serikali hii ya mama imetusaidia, imetuboreshea barabara. Sasa hivi tulikuwa tunapata shida, kuna baadhi ya fursa zimeongezeka. Kwa mfano kama kuna baadhi ya vijana ambao tulikuwa tunaona mtaani wamepata contact za kusimamia barabara hivi za vifusi nini, kazi mbalimbali. Kwa hiyo yani kiufupi tuseme tu kwa serikali tuipongeze sana, tunashukuru kwa yote ametoa. Pia tukipongeze chombo chetu hii media Mbuyuni ambayo imetusaidia kutufikia tulipo.
Kwa majina naitwa Mwasiti Jumaa Ivere, ni mkazi wa mtaa Madale, kata ya Wazo, jimbo la Kawe, wilaya ya Kinondoni. Kutokana na mradi unaoendelea hapa wa ujenzi wa barabara, yaani wananchi tumefurahishwa sana na ujenzi huu unaoendelea. Tunamshukuru mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan, yaani tunamwombea dua Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu.
Bado nikafika kujionea daraja linalounganisha Kinondoni na Ubungo lililopo mtaa wa Msumi, nalo pia lashika kasi kubwa likiwa lipo mbioni kukamilika kabla ya mwezi Agasti mwaka 2025 ili huduma na shughuli zipate kupenya. Endelea kuwa nasi kwa habari zaidi. Mimi ni Friday Mangomare na hii ni Mbuyuni TV.